Mtazamaji wa Jemedari TV popote unaponitizama, anaitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Ni siku nyingine tena tumekutana, nipo maeneo ya Chanika mwisho huku nimemfuata Ramadhani Migwede na tagi lake hili kama unavyoliona, ni tukuelekea kwenye pambano kubwa la Dar Boxing Derby tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama, na nimemfuata Ramadhani Migwede pamoja na watu wake hawa tuweze kujua maandalizi pamoja na support yao ipoje kuelekea kwenye hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, ambatana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kuwasikiliza wadau pamoja na Migwede kutokea huku Chanika. Usiondoke. Wengi wanakufahamu kama Ramadhani Migwede. Tuanze na majina yako halisi matatu na tunaelekea kwenye Dar Boxing Derby. Kibarua dhidi ya Mlawa unakizungumziaje?
Naitwa Ramadhani Mbegu au maarufu Ramadhani Migwede au Migwede, timu hakika mama mkanye mwanao, utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa. Huyu mtoto Anuary Mlawa ni bondia mchanga ndo anakuja kwenye ngumi, ana mechi 8, amepoteza mechi moja, ameshinda mechi 7, lakini mimi pia professional muda mrefu toka 2010 sijui 2008 nacheza. Kwa hiyo mdogo wangu nitamuonesha mchezo mzuri, ila naamini atomaliza. Afanye hivi hichi kipindi kichache kilichobakia aendelee kufanya mazoezi makali madi apunguze kipigo alichomwandalia. Yaani mapema, najua ni mapema tu kwa sababu najua hana uwezo wa kuvumilia panchi zangu. Kila ngumi kwangu kali.
Umesema we ni mkongwe, umeanza game kitambo. Huoni kwamba makali yashaisha hivi sasa, kama kisu kishakuwa na udugi hakikati tena?
Yaani mimi kama kisu cha mgema, unajua unamjua mgema, mgema wa mnazi, ana pombe za mnazi. Yaani hata kiwa kama akishi makali, hata kiwa kama ulimi, lakini baba oya hadi mfupa kinakata. Kwa hiyo mdogo wangu ameakanyaga. Alafu mimi ngariba, siogopi mkojo. Kwa hiyo hata kikoja mimi ile na chanja, si unajua.
Tunaelekea Dar Boxing Derby. Kupata nafasi hii kama bondia mkongwe, bondia mzoefu, unaizungumziaje nafasi hii? Ni nafasi ya aina gani kwako?
Hii nafasi kwangu mimi ni kubwa sana kwa sababu mimi kila mechi sizalao mechi, kila mechi kwangu mimi finali. Kwa hiyo hii mechi kwangu mimi finali, na nawaambia tu mashabiki zangu wa Chanika, mashabiki zangu wa Dar es Salaam wote, yani waje siku hiyo kwa wingi kwa kulishangilia Ramadhani Migwede timu hakika. Najua sitowaangusha na mapema tu tunashangilia. Yani watu wakae tu, kama mtu anakaa kwenye meza yake, agize kinywaji chake, anywe, yani akitompalia. Yani kitashuka vizuri tu kwa sababu mtoto namjua vizuri, ushaelewa. Yani mapema, yani asumbui, yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe anajua. Kibarua cha kutoa yeye mwenyewe anaelewa.
Na Anuary Mlawa anafuliwa na kutokea kule Mwananyamala chini ya Jafat Kaseba. Wewe huogopi, huofi?
Mimi sihofi, mimi sichezi na Afrika Seba, sichezi na Kanda Kabongo, sichezi na timu yake yote nzima. Mimi nacheza na bondia mmoja ambao ni wao, na yeye ana roho ya kuvumilia ngumi zangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siogopi kwa sababu yeye anatokea jimu ya Jafet Kaseba, sijui labda kampeni yake kubwa, sijui labda wao wana hela. Mimi sina kitu, ndio maana na hasira. Yaani mtoto ameakanyaga.
Anakutizama hapo. Kwa kumalizia, una lipi la kumwambia?
Mimi nachomwambia tu kwanza siku ya siku, yani siku ya mechi asikose kuja. Aje siku ya kupima uzito aje. Na mshauri anywe maji mengi, anywe juisi nyingi kwa sababu siku hiyo jasho itamtoka nyingi sana. Yaani bila hivyo atakaukiwa maji. Kwa hiyo anywe maji mengi kwa ajili ya kulinda afya yake. Kwa sababu siku hiyo ni kila ngumi nitompiga, nikipiga mbavu inauma, nikipiga light inauma, nikipiga jabu inauma, kila ngumi nitompiga. Sipigi, yani sina slow punch. Yaani katika mechi yangu sina slow punch. Na mwenyewe anajua na mechi 16 nimeshinda KO mechi 13. Kwa hiyo hii mechi ya 14. Kwa hiyo ajiandae.
Jina naitwa Shukuru Hamisi Samata, ukipenda Samata Summertime. Nipo kwa ajili ya mpiganaji wangu Migwede. Nawaambia mashabiki na Watanzania wote kuwa nimewaletea huyu mtu kwa ajili ya kuonyesha mfano kwa huyu anayetokea kwa timu Jafet Kaseba, sijui Kanda Kabongo. Hilo sitaki kujua. Ila ninachowaambia, mama mkanye mwanao anatakiwa kuonyeshwa kama no pain no gain itatokea siku hiyo, siku ya mapambano. Nawaambia mashabiki wangu siku hiyo waje kuangalia mchezo mzuri unaoletwa na mpiganaji wangu Ramadhani Migwede.
Umesema umewataja hapo wakongwe wakina Kanda Kabongo, wakina Jafeti. Unadhani kiwango chako ama skills zako ambazo unampa huyu zitaweza kucompete dhidi ya skills ambazo anapatiwa na Mlawa kutokea kwa kina Kanda Kabongo na kina Kaseba?
Na imani kubwa sana kuwa skills walizonazo wao na mimi pia nazo, na nilizo nazo mimi pia nazo wanazo, lakini pia nilizo nazo mimi sidhani kama wanazo, na nilizo nazo wao mimi sidhani kama ninazo. Sawa, ila nilichowaonyesha mimi kuwa nina skills nyingi Za kufanya, na pia kwa sababu tulishakutana katika michezo hiyo nyuma, nilikuwa mpiganaji kama wao, na pia sasa hivi nimebaki kama kocha. Kwa hiyo na skills nyingi za kumpa mpiganaji wangu ili afanye nini siku hiyo kukabiliana na maelezo niliyoyatoa hapa.
Dullah Mbabe anatokea huku kwenu na vile vile alisema atatoa support dhidi ya ndugu yake hapa Migwede, na tungependa kujua nyinyi kama wanajimu kuna chochote ambacho Dula anafanya kwa ajili ya Migwede kuelekea kwenye pambano lake?
Dula tunaye, kuna vitu fulani fulani huwa anatusogezea kutokana na nini na mpiganaji wetu, kwa sababu yeye ni mkongwe na ana skills nyingi. Huwa kama sisi makocha anatukuja anatugea, bwana, kuna moja mbili tatu juu ya mpiganaji wetu, tunatakiwa mumpe hivi, mfanyie hivi ili tuene kuini pambano letu. Ni kweli anakuja kutusaidia, anafanya kitu kama iko hapo.
Kwa kumalizia hapo, tunawaahidi nini wanachanika? Ni ushindi wa namna gani tutarudi nao usiku wa tarehe 29?
Oya mashabiki, wana watu wa Chanika, tarajieni ushindi mkubwa sana, ushindi wa knockout, yani knockout ya kibabe kutoka kwa Ramadhani Migwede. Na nawahakikishia mpiganaji wangu yuko fresh, yani tunashinda.
Majina matatu ya Tanzania kufahamu, unakielezaje kiwango cha mdogo wako, ndugu yako wa Tanzania wangetaka kujua unawahakikishia nini?
Bwana, kwa majina kama ilivyo, naitwa Hamisi Maya, champion hapa, bingwa wa GBC. Bwana, kwa kiwango cha bondia wangu ambapo tuna train naye ni kizuri, na naweza nikasema tunawaahidi Watanzania ushindi, mashabiki zetu wa Chanika na Dar es Salaam Dabi. Au vipi bwana? Ninachomwasa mtoto, game hii sio rahisi kwake, na hii ni game ambayo ya ubishani, au vipi bwana? Kwa hiyo kama hajafanya mazoezi vizuri kwa kipindi cha karibuni, afanye mazoezi. Sisi hatuna no slow motion. Yaani hatuna mambo mengi. Sisi tunapiga, tunamaliza game, tunafanya mambo mengine tena. Kwa mashabiki na viongozi wote mtegemee ushindi kutoka kwa timu Migwede, timu wa hakika.
Tunaenda kucheza na timu kutokea Mwananyamala ambayo inaongozwa na wakongwe ambao walifanya vizuri sana enzi zao. Nyinyi mnatokea Chanika. Bila shaka watu wengi watawapa credit wale wa Mwananyamala ambao wanaongozwa na watu wakongwe waliofanya bora. Mmejipangaje ili mradi kutoa ile dhana ambayo ipo kwa mashabiki wengi juu ya kuwapa credit zaidi watoto wa Mwananyamala?
Hatuwadharau wakongwe, hatuwadharau waliowafanya wameyafanya, lakini ninachotaka kuambia kwamba mashabiki wa ngumi kwamba mchezo wa ngumi hauangalii wakongwe. Mchezo wa ngumi ni baina mpinzani na mpinzani, ndio wanaingia katika ringi na wanapigana. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, siamini katika wakongwe, naamini katika skills za bondia anazotengenezwa. Migwede na skills zake katreni kama yeye. Kwa hiyo sisi hatutoangalia wakongwe kama wakongwe, itabakia heshima yao, lakini ngumi hawatocheza wao, atacheza yule bondia wao na sisi tuna uhakika wa kumpiga.
Watatu wa Tanzania kufahamu, mwanao hapa Ramadhani Migwede anakwenda kuiwakilisha Chanika. Kipi ambacho unamwambia na unampatia kitu gani kuelekea kwenye pambano lake, tukianza na majina?
Mimi Asha Maulidi Hamisi. Huyu ni mwanangu Ramadhani Migwede. Na katika pambano lake namwomba Mungu ashinde. Kila siku nampikia dona la kushiba, na huyo mpinzani wake afanye kazi kumpiga huyu. Anafanya mazoezi vizuri, kila kitu anafanya vizuri, anafanya mazoezi ya kufa mtu. Na mimi ndo mama yake. Namuomba mwanangu Mwenyezi Mungu amsaidie na atamsaidia. Na huyo mpiganaji awe yuko fiti, sivyo atamtoa knockout.
Inako matatu officer, tunaelekea Dar Boxing Derby, Migwede dhidi ya Mlawa. Unadhani mtaenda kufanya nini siku hiyo ya tukio?
Kwa majina naitwa Ali Kwavi. Kitu ambacho tutaenda kufanya siku hiyo, sisi tunawaahidi tu wanachanika KO. Hatuchekeshi. Mama mkanye mwanao. Hatuna dogo. Wanatujua, wanaelewa tunachokifanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wenyewe habari wanayo. Pressure wanao wao, si hatuna pressure, sisi tunaenda kupiga KO tunaondoka.
Maneno umeyatupa hayo, Watanzania wameyasikia.
Watanzania inabidi wasikie na wanachanika wote wasikie. Hatunaga dogo sisi. Mother bullet faza mashine gani? Sisi tunaenda kuharibu tu. Piga kama mfuko. Tunakupiga kama mfuko. Hatuchekeshi. Hatuna dogo, hatuchekeshi. Mama mkanye mwanao.
Mtazamaji popote unaponitizama, nilikuwa Chanika huku kwa Ramadhani Migwede na tagi lake kama ulivyolisikia hapa, amedai kwa yeye Anuari Mlawa anatoka Mwananyamala, wana hela, ila yeye ana hasira, hana hela ndo maana ana hasira. Na umesikia hapo wapo ambao wamedai kuwa Ramadhani Migwede ama watoto wa Chanika ni kwa namna moja ama nyingine, maza ni bullet, faza Ni mashine gani? Tukutane hiyo tarehe 26, 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Bye bye.